Shule wewe.
Abe mama.
Wewe unafanya nini huko ndani?
Nakuja namalizia.
Fanya haraka bwana, uwahi shule.
Naomba hela ya shule.
Mimi sina, kamwambia babako huko.
Baba. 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 We mama, namwamsha mume wako hata aliamki, sijui limekufa.
Hivi mtoto wewe. Koma wewe mtoto wewe. Ndio kauli gani ya kila siku nakataza? Mume wangu mimi wewe si babako. Ah, kwa nini usiseme babako? Kila siku nakataza lakini wewe uelewi. Tabia mbaya hiyo. Sasa ngoja nikwambie, hajalala wala nini. Nenda kampige zinga la bao, ataamka mwenyewe.
Wewe Ashura. Ashura. Nini mbona piga makofi?
Naomba hela ya shule.
Asa Ashura ndio mpaka nipige kofi.
Mimi nimekuamsha hata hujaamka, mimi nifikiri umekufa.
Kufa. Ovyo. Ya Ashura ndio mpaka tupigane.
Baba, 200.
200? Uone una ndogo hiyo? Jiongeze nenda kadange kwa una ndogo. Wewe vipi?
Hey, Bashura.
Mashura.
Haya maneno gani ya kumwambia mtoto hivyo? Yeye ndio unamwambia mtoto akadange?
Ndio.
Unaona nayo maneno mazuri ya kumwambia.
Kwa nini Mashura wako ndio gani mwambia baya mtoto hapa?
Neno gani la kumwambia akadange?
Akadange kakuwa Mashura.
Hivi baba wewe zipo kichwani humo wewe?
Mimi zipo, wewe zipo.
Kabisa unamwambia mtoto maneno
Nenda kadange bwana kashakuwa huyu Mashura. Ah.
Njoo.
Mtokee zako hapa.
Njoo. Unamwona babako maneno anayokuambia? Unaona kauli anazokuambia babako? Shauri yako, shika hiyo. Na usome.
Asante.
Mashura, ukimaliza kuosha vyombo hapo twende ndani tukalale, maana naona hapo.
Baba, taibu uoni?
Taibu nini?
Ah, wenzako wanaanza kujenga majumba wao na wazaa watoto.
Itutu ovyo kweli. Hebu toka hapa.
Baya.
Ona. Ah, ndio kauli gani za kuongea mbele ya mtoto?
Kwani kauli gani baba mimi nimeongea hapa?
Unaona hizo kauli nzuri. Hadi mtoto anakushushua. Tabia mbaya hiyo.
Tabia mbaya tabia gani?
Ya kumwambia mtoto hivyo, unaongea mbele ya mtoto maneno kama hayo makubwa hivyo kitu gani? Unaona mwana mtoto haelewi yule.
Unaona muonaje? Si mkubwa mwenzetu huyo.
Wewe unaangalia kauli za kuongea yule mtoto yule.
Hebu tokee zako hapa.
Midenda ni mate.
Alafu wewe.
Mwenyewe.
Hapa niche nilale.
Tabia mbaya tu. Haya. Kinachofanya unanyamaza hapa kitu gani?
Nilikuwa nasikia kama kuna mtu anaongea.
Maana kuona sasa ile ilikuwa ni dalili ya kunitoroka.
Hamna.
Ah, nakujua. Aya, wewe baba afadhali. Maana kwa nakuona kabisa una dalili za kunikimbia. Naomba hiyo hela.
Hamna mke wangu, nilikuwa sikimbie.
Bana wewe naomba hela. Najua kabisa hapo wewe ukitoka urudi. Sasa 2000 mimi namsaidia ni afoni jui kumbe. Sasa 2000 ya nini?
Kama mimi si uko nayo.
Haya, hii 2000 inatosha nini?
Jamani.
Hey, usinitanie baba, unakwambia nitakuvunja.
Mke wangu.
Unanijua?
Mke wangu.
Wewe ushanitafunia hii ya mchana iko wapi?
Basi tusigombane wala tusiumizane. Pale kitandani pale chini ya chako nenda kachukua. Kuna shilingi 2000.
Baba, unanijua? Tena unanijua?
Basi Mashura, mpaka watu wajue kama sisi tunagombana. Yaani kila siku tu makelele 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 makelele. Mimi sipendi tabia unajua. Yule mama wewe. Sawa, nenda huko.
Mjanja kunikimbia. Lakini mimi ndio kitu gani? Subiri.
Yaani yule akirudi hapa ndani kitu ambacho nitamfanya.
Subiri.
Wewe unajifanya mjanja. Tena ukimbie na usirudi huku nyumbani. Ovyo.
Mzima.
Poa.
Hebu naomba unielewe Ashura.
Shida.
Shida yangu mimi nataka kuongea na wewe.
Siongee.
Haya ni mambo ya kuelewana tu Ashura.
Hivyo uelewane na nani kwa mfano?
Ashura, mimi nimetokea kukupenda Ashura. Tokea umetokea huko kwa nakuangalia.
Wewe sikiliza. Kama unataka kunipenda kampende babako na mama yako.
Nakusikiliza.
Mimi sio babako, mama kwanza wewe mweusi mbaya, huna hela, yaani nakuongelea kukuta kuku, yaani wa kutupwa sio wa kuokotwa, maana duniani haupo, kuzimu haupo, ahera anakutafuta.
Hayo tayari.
Umesikia tena, usinivuruge wewe. Umenisikia wewe kijuso, mwana idhaya uliokosoa vibaya ukashindwa kula ukashiba kwenye tumbo lako hilo.
Sawa Ashura, lakini sijakubali mpaka mwisho. Mpaka yani mimi kukubali kwangu mpaka pale nitakapokupata wewe.
Ndio nakwambia hivyo, sikiliza kwa makini.
Ndio na wewe ndio furaha yangu.
Ndio nishakwambia sikiliza kwa makini. Umesikia wewe kaka wewe? Tena ndio nishakwambia, yaani nimemaliza nakwambiaje? Koma kunifuatilia. Koma. Mijitu mengine sijui imeumbwaje.
Nakupata tu. Ipo siku nitakupata. Hata wahenga nao walisema hivyo hivyo. Ila nitakupata.
Hey! Nani aliyekea huyo? Nyote kama mnagombana hapo.
Mama, shikamoo.
Akili zako zinakuwa mento wakati mwingine. Eh? Ulikuwa umelala, si ndio? Umelala, nimegonga mara ngapi? Hivyo unaifanyaga chizi siku moja moja eh? Unaifanyaga uelewi. Au mazoea yamezidi sana eh?
Hapana bosi.
Unanichukua unaniweza mno. Wewe umekaa hapa hapa. Umekuja kulala hapa eh? Hapo wakati mwingine akili zako zinakuwa kama hazipo vile, zinakuja na kuondoka. Mwangalie mmoja wewe. Takuzima bao sasa hivi. Mwangalie sura yake, analaga nayo. Haya, huyu mgeni wangu yupo?
Yupo ndani.
Na nilikwambia huu uchafu sitaki kuona. Maroba yote atoa nje.
Natoa yote nje sasa hivi mama. Hamna shida.
Ndio hivyo mwanangu.
Mama bwana, da. Sema kweli mimi nashukuru.
Eh.
Hapa mimi nimepapenda mama.
Umeona eh?
Nimepapenda, mazingira yake ni mazuri mama. Tofauti na huko nilipotoka. Mazingira hapa mimi nimeyapenda.
Sawa sawa.
Mimi nikushukuru. Yaani baada ya kuiona nyumba yako kwenye mtandao na jinsi nilivyofika, vitu tofauti. Nyumba yako mama ile
Mimi nyumba zangu kwa kweli huwaga najitahidi kuziweka katika mandhari nzuri.
ni kweli ziko mandhari nzuri. Yaani ukiangalia haraka haraka hauwezi kuelewa, lakini ukiingia ndani nyumba nimeipenda mama.
Huwaga Umeona eh?
Kabisa.
Basi hebu tuzunguke zunguke huko maeneo yote.
Ah, huko nyuma.
Uweze kujua alafu maisha yataendelea.
Ndio.
Tu hamna shida hapa.
Maisha yaani mama baba napo kujitahidi. Umejiwekeza mama. Yaani huko kununua gari ukaleta barabarani. Ah, unataka kujiwekeza.
Yaani nina nyumba mpaka saba. Saba.
Saba. Ah, kumbe hata kama nikitaka kuhama mtaa nitakwambia bwana unaishi na nyumba nyingine.
Ninajenga na wala usio na wasiwasi.
Umejitahidi sana mama. Mungu akubariki.
Huku kote huku maua kama hivi tumeweka, lakini ndio hivyo hamna mtu wa kunini.
Basi mimi nitaongea na ule mlinzi. Ule mlinzi si bado yupo hapa hapa.
Yupo hapa hapa na yeye ndio alikuwa analinda hapa.
Eh. Ndio kanalinda hapa. Ah.
Sasa kikubwa kwa ajili ya yule mlinzi, mwe mnampatia chakula.
Eh. Chakula.
Mambo ya mshahara mimi nitalipa mwenyewe.
Ah, mama hiyo ni nzuri sana. Mama mimi nikushukuru sana.
Umeona eh?
Eh, naona hapo umetupandia na mawese hapo.
Yaani upepo hapa pote ukitoka nje kuja kuweka hapa. Sasa kijana kama ni mfugaji, yaani fuga vizuri kabisa.
Naam. Naam. Ni sasa kabisa.
Banda lile pale.
Mama umelega ni fursa.
Fuga.
Ah, kweli mama.
Unaona banda lile pale, eh?
Eh bwana mama, yaani mimi hata sina cha kusema mama. Mimi nimefurahi kabisa, yani mazingira ya hapa ni mazuri na umenipa fursa.
Ndio.
Eh, umenipa fursa.
Fuga, kula matunda yote aliyokuwa mimi nakuruhusu.
Eh, mapresha naona miwa.
Miwa hiyo wewe kula tu. Kula miwa hiyo hapo kula.
Ah, kweli kabisa.
Yaani usio na wasiwasi kabisa.
Haina shida, haina shida mamangu. Mimi nikushukuru sana.
Hivi yule mpesheni vipi? Unazaa vizuri?
Yaani mama mpaka yanadondoka yako mengi kweli kweli, mlaji hamna.
Muone eh?
Kwa hiyo yeye tu tumbo lake.
Muone.
Haina shida. Jua hilo. Haina shida mama.
Jitahidi kula usafi, yaani hivyo yani mimi sinaga shida.
Yaani mimi hata cha kusema sina. Sio niseme. Yaani ifika mama hata mimi cha kusema sina. Yaani cha kusema kile sina. Yaani nimeenjoy sana na mazingira ya hapa. Nimefurahi sana. Mazingira yamenikosha.
Kuwa na amani.
Eh, na ndugu yangu amenipokea vizuri sana. Yaani safi kabisa.
Sasa nataka kusema hivi.
Eh.
Angalizo.
Naam.
Mlinzi wangu.
Naam.
Chonde chonde chonde. Msisahau kwenye kula.
Hapa. Haina shida.
Kula. Kula.
Mama. Kwenye chakula.
Mzingatie chakula.
Haina shida.
Alafu kingine mama, mimi sina hata gharama.
Hapo ni ukoko tu. Yaani ni ukoko tu. Yaani kipato koko.
Ah, bwana unakulaje ukoko bwana?
Safi kabisa.
Bwana bwana ndugu yangu bwana, unakulaje ukoko bwana?
Ukoko tu ndugu yangu.
Hawezi kula ukoko bwana, mimi ndugu yako mimi Muislamu mwenzako afu nikae humo ndani na kula vyakula vingi afu nakupa wewe ukoko. Haina kwa soko wewe ndugu yangu. Mimi kitakachopatikana humo ndani, patikana nyama, sijui chapati, tambi, sijui nakula ubobo wenyewe huo, sijui na chapati, mandazi. Vyote tunakula wote ndugu yangu.
Kweli?
Yaani vyote tunakula wote ndugu yangu. Eh, yaani tuko pamoja sana ndugu yangu. Yaani wewe tushakuwa familia moja.
Ni kweli.
Eh, kama ni shida wote, kama ni raha.
Sasa leo unakula masotojo tumbo sikitazi.
Ndio. Ukoko umejaa.
Najua vipi mama hii? Na yenyewe ya kwetu.
Hii ni ya kwetu kula. Mbona si imegoma?
Imekuwa hale tu. Kula kula kula.
Basi haina shida. So nimeuliza tu,
Ruksa kula chochote wewe, yani mimi nimekukabidhi miwa, mapera, si manini hayo, mapapai,
Ah, basi sawa.
Mapesheni
uwe kwa free.
Ah, basi haina shida. Na ndugu yangu umevilinda kweli ndugu yangu.
Lakini baba kodi yangu.
Ndio.
Baba kodi yangu.
Sawa sawa kabisa.
Kwenye kodi baba, tukienda tofauti, mimi mara nyingi waga sipendi matatizo.
Ndio mama. Ni kweli kabisa.
Nyumba nimekukabidhi kuwa free, lakini kwenye kodi yangu baba tutashindwa.
Kwa kweli. Ndio.
Mpunga.
Haina shida mama.
Ikifika ndani ya miezi 6 naomba hela yangu ya mwaka. Sasa hivi nachukua ya mwaka.
Haina shida mama. Yaani mama kwa nilichokipata sasa hivi, yaani bora nikakabe nikupe yako kwa wakati.